Spika na wanabunge wenzangu, nimeona siasa imefika hapo katikati na umejua tu vizuri Ruto ni one term, na sisi tutafanya na vitendo. Na Mr. Speaker, unasema vile Ruto aliongea jana. Ndugu yangu, umejua hata ukiona mtu anagonjeka sana na umeenda kumtembelea na unaona kweli huyu ndugu yangu anaenda kati yake na Mungu yake, huwezi mwambia ndugu yangu naona unakufa, because ako na bibi mzuri. Akifikiria anaacha bibi mzuri, ndugu yangu, huyo mtu anaweza kukuua. Unaona? So ukirudi nyumbani unamwambia mama, mama, vile nimemwona ule jamaa kati yake na Mungu yake, it means ni kubaya. Uliona Ruto jana akiongea, ndugu yangu, Ruto anaenda nyumbani. Kama leo hii hata kutrend kwa Ruto kwa ile kitu aliongea, Rigathi Gachagua alimfanyia counter. Umeona hiyo? Umeona hiyo? Ni kama bibi anakudanganya mimba ni yako na mimba si yako, mimba ni ya jirani. Ile speech Ruto alikuwa anasoma jana, Rigathi Gachagua alisa revise mpaka akamwambia mpaka 2060. Ndugu yangu, hebu calculate uko na miaka ngapi, na ndiye tufike 2060 Ruto atafika, atafika. Alafu anakuja na vision kama ya 2030, ndiye 2030 akina Ojwang, mwalimu alikuwa afike 2030 na Ojwang ako kaburini. We uko na hakika utafika? Mr. Speaker, nasikia kama wengine wanasema Aisha Juma amekuja. Mr. Speaker, hata prodigal son alipotea, akaenda akamwambia baba yake, unipe mali zangu mimi niende, akapewa. Lakini kazi alipewa huko ya kuchunga nguruwe, alisema hiyo kazi mbaya na baba yake ako na alirudi ama kurudi? Hata Aisha Juma alienda akatest maji akapata Ruto ni muo, amerudi ama hajarudi? So nataka kumwambia msichana yetu, sisi kama watu walinda wananchi, baba, swali leta basi, wacha tu alete kama
Order, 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 order member. Nataka mnyamaze. Order. Ndugu yangu, leta swali.
Mr. Speaker, it will be very unfortunate
Wacha tu ongee.
once somebody is doing a biblical context reference na
Let him talk, let him talk. Let him talk. Hebu just proceed.
In the Bible, where did you rate prodigal daughter? Was it a prodigal daughter or a prodigal son? As point of reference, is it appropriate?
Sawa.
Order member, order member, please.
Mr. Speaker,
Order, order, order member, order member, logistics, logistics. Order please, member. Order, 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 please. Order, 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 security.
wewe utupe time tuongee.
Security wako wapi? Logistic, order please member. Nuru Okanga. Order, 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 logistic. Logistic, nyamaza kidogo. Order. Order, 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 order. Nuru, Nuru, tulia, tulia.
Umejua wewe Mr.
Tulia.
Speaker,
Order. Unajua mimi kama speaker naweza toa order mtolewe nyinyi wote mwende. Because bunge haiwezi haribika juu ya watu wawili ama watatu. Order. Nuru Okanga, please. Naomba unyamaze. Logistic, naomba unyamaze. Because nyinyi ni wanasiasa ambao tunawaheshimu na pia nataka muonyeshe wananchi heshima. So mimi kama speaker, mkiendelea tena nitatoa order, nitatoa security wapeleke pale kwa gate ya Jacaranda. Thank you. So ngoja, ngoja, ngoja Nuru.
Hello.
Order, order. Order. Oi, nani? Please. Haya, endelea.
Sawa, Mr. Speaker, umejua ukisoma Eastern Government pale number 1 up to 7, unaona hapo ilikuwa naitwa hapo mapwork, unaweza pata scale iko hapo, compass direction, na kuna kitu ulikuwa unapata Christian, Hindus na pagans. So mtu kama huyo ni pagan, siwezi kumjibu. Huyo ni mtu ajui kitu anasema, na kama anataka kujua Biblia vizuri, mimi naweza kumsaidia one day one time, yeye pia aone ufalme mbinguni. Sawa ndugu yangu? Sawa. Sawa, Mr. Speaker, nikiproceed kama kidi songa songa, umejua hii siasa ndio tunakula. Nataka kumwambia ndugu yangu hivi. Wamesema Aisha Jumwa. Aisha Jumwa huyo ni kama prodigal son. Lakini ukirudi kwenu, kwenu ni kwenu. Amekimbia, ameingia kwa Ruto, ameenda wapi? Lakini amesema hata kama baba Raila Amolo Odinga alikufa, lakini kuna ndugu yake de facto party leader, katiba, huyo anaitwa James Orengo mwenyewe. Unaona? Ako area. Umeona vile Orengo alimchukua, akamwambia my daughter, feel free. Alifeel free ama feel free? Ndugu yangu, kwa hii siasa tunataka mpaka kura ya malaya. I'm sorry to say that. Kwa hii siasa tunataka mpaka kura ya mlevi. Sema amen. Kwa hii kura tunataka kura ya mwizi. Sema amen. Mr. Speaker, nataka kumwambia watu hivi. Huwezi fukuza bibi na watoto watatu. Watoto wako. Ulipata bibi virgin, ukampea mimba, akampea first born ni kijana, second born ni msichana, third born ni kijana, alafu tena unafukuza bibi na mimba. Unasikia hapo? Alafu unaenda unachukua ule mama hajawahi zaa, uje anatumia dawa ya kulevya na unasema unataka kuchunga naye ndoa. Ruto ni one time. Tumia akili nikisema hivyo. Watu wa Mlima Kenya wanachukua mimba haraka na wanazaa haraka na waliweka Ruto, na vile waliweka Ruto watamng'oa. Na mimi sitampigia kura, napiga aende, aende ama siende.